Lakini kwa upande wa kikosi cha klabu ya Paris Saint-Germain, msimu huu unaendelea kuwa msimu mbaya kwao kwa sababu sio za matokeo peke yake. Ukienda kupima injury crisis za klabu ya Paris Saint-Germain utakuta wachezaji ambao hawajapata injury ni wachache sana. Katika hao wachezaji mmojawapo ni William Pacho pamoja na Vitinha, ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaanza kwenye kile kikosi chao cha kwanza. Achana na kina Illia Zabarnyi ambao wameingia msimu huu, zungumza wachezaji ambao walikuwepo kuanzia msimu uliopita, wakina Marquinhos wote, wakina Fabian Ruiz, Joao Neves, labda pengine na Nuno Mendes ndo hajaathirika na majeraha. Ashraf Hakimi jana ameingia katika orodha ya majeraha. Wachezaji kama wakina William Pacho wana injury crisis na kadi nyekundu, lakini wachezaji wengine wakiwemo safu yao yote ya ushambuliaji kule mbele wote wana historia ya majeraha. Ousmane Dembele mapema tu baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza nafasi yake ilibidi ichukuliwe na Lee Kang-in ambaye aliingia mara baada ya Ousmane Dembele kuto kujisikia vyema, na hapo ukumbuke alikosa michezo kwa kipindi kirefu sana, ikiwemo kile kipindi ambacho alikuwa kwenye tuzo za Ballon d'Or. Ni miongoni mwa wachezaji wamekosekana kwa muda mrefu. Desire Doue pia amekosekana kwa muda mrefu na amekuwa na injury double. Amepata injury akakosa michezo 7, lakini pia amepata tena injury kwa mara nyingine mara baada ya kujitonyesha. Ni miongoni mwa wachezaji ambao PSG wanawakosa msimu huu. Wamekosa mechi nyingi sana wachezaji wake na wamekuwa na injury cases nyingi, kitu ambacho kinaifanya PSG pengine inawezekana msimu huu wamecheza mara moja tu wakiwa kamili au hawajawahi kucheza kabisa wakiwa kamili msimu huu wote wa 2025-26 mpaka sasa walikofikia. Na kipigo cha jana dhidi ya Bayern Munich ni miongoni mwa vile ambavyo vinatoa pia taswira ya namna ambavyo PSG imecheza michezo mingi bila kupumzika. Wachezaji wake pia wamekuwa na fatigue na wanahitaji mapumziko, lakini hayo mapumziko hayapati kwa sababu ni msimu wa kimashindano. Kumbuka wachezaji wa Paris Saint-Germain wamekuwepo kwenye kikosi hicho kwenye Champions League, wamekuwepo kwenye Coupe de France, wamekuwepo pia kwenye ligi yao ya nyumbani kwa maana ya Ligue 1, Le Championnat. Baada ya hapo wamekwenda kwenye Club World Cup, lakini pia wamekuwepo kwenye mchezo wa UEFA Super Cup dhidi ya Tottenham Hotspur. Alafu ukumbuke pia hawa wachezaji asilimia kubwa sana wanaitwa kwenye timu zao za taifa, wakiwemo kina Vitinha, kina Joao, wakina Desire, wakina Ousmane Dembele, wote wanaitwa kwenye timu za taifa na wanapata nafasi ya kuanza pia kwenye timu zao za taifa. Wametumika sana sana sana, kitu ambacho kinawasababisha wachezaji hao wanapata fatigue. By the way, kocha Luis Enrique kama kawaida ameendelea kukaa jukwani, lakini timu yake imeshindwa kumanage kupata matokeo. Msimu huu inawezekana Bayern Munich akawa tishio kubwa sana kwa timu kubwa na timu ambazo zinatafuta nafasi ya kuwa mabingwa wa Ulaya. Bayern Munich tayari ameshaanza na PSG, nani anafuata na nani pia atapita katika kile kisu cha kina Harry Kane, cha kina Luis Diaz na wengineo, sijui nani anafuata.